Karibu tena mwana Azam FC katika wasaa wetu wa kudambwika na kuderemka kupitia Azam Sports 1 HD ya Azam TV. Tulionao leo hii, Azam FC yatambulisha watu wawili wa benchi la ufundi kutoka Senegal. Mahenge yazidi kushuka Chamazi. Sasa ni zamu ya Gibril Sillah, Sheikh Sidibe na Alassane Diao. Idris Mbombo, Abdallah Kheri Sebo, Daniel Amoah na Maliku Ndoye waongeza mikataba yao kuhudumu Chamazi. Maandalizi ya msimu mpya yameanza na wachezaji wa Azam FC wafanya vipimo vya afya kabla ya kuanza mazoezi. Bila kusahau soka la vijana, twende sambamba. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia maboresho ndani ya kikosi. Azam FC imekamilisha usajili wa wachezaji wote wanne waliokuwa ndani ya mipango ya benchi la ufundi na kutangazwa na klabu. Baada ya Faisal Salum ambaye ni mzawa pekee katika maingizo mapya, alifuata Gibril Sillah, fundi kutoka Raja Casablanca ya Morocco. Sillah amesaini mkataba wa miaka 3 hadi 2026. Ni winga mwenye ufundi mwingi ambaye anaweza kucheza nafasi zingine kama kiungo wa kati au mshambuliaji wa kati. Msimu uliopita akiwa Morocco alifunga mabao 7 na kutoa pasi za mabao 4.
Over.
I'm thanking everyone, the fans of the club and the people that make this possible. Then I came here because the coach, I know him, and I know the team is growing. My agent forced me to explain a lot of things about the team. I come here to help the team so that we can make history together, win trophies together, and then keep going. I have so many of about. I can see the project, because I'm still young, the project wise, and that I see in Azam, the complex and everything, that's impressed me, and I'm the coach. So I said, let me go to Azam. I can develop more there and keep going forward. I'm promising Azam fans this season, let them be the 12th man in the pitch. We're going to give them everything. We're going to win some trophies and then qualify the team for the Champions League, inshallah, this season.
Baada ya Sillah wakafuata miamba wawili. Kwanza ni Alassane Diao, nyota kutoka Senegal anayecheza nafasi ya mshambuliaji wa kati. Mchezaji huyo mwenye mwili mkubwa amesaini mkataba wa miaka 3 hadi 2026. Ingizo la mwisho ni Sheikh Sidibe, beki bora wa kushoto kwenye mashindano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Senegal iliposhinda ubingwa. Sidibe ambaye pia anacheza timu kubwa ya Senegal chini ya Aliou Cisse Ni mtaalamu wa kupiga mikwaju ya adhabu ndogo zaidi ya Roberto Carlos, yule aliyetamba na Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil. Amesaini mkataba wa miaka 3 utakaomweka Chamazi hadi 2026. Maingizo mapya sio ya wachezaji pekee. Safari hii pia imeangukia hadi kwenye benchi la ufundi. Wataalamu wawili wa benchi la ufundi wametambulishwa na Azam FC katika kuziba nafasi zilizoacha wazi na waliopita. Wataalamu hao ni Khalifa Abubakar Fall ambaye ni kocha wa makipa na Ibrahim Diop kama mtaalamu wa uchambuzi wa video. Wote hawa wamesaini mkataba wa miaka 3 utaowafanya wawe Chamazi hadi 2026. Zaidi ya maingizo mapya, lakini usajili bora kwenye timu yoyote bora ni kuwabakisha wachezaji bora. Zaidi ya maingizo mapya, lakini usajili bora kwenye timu yoyote bora ni kuwabakisha wachezaji bora. Azam FC kama timu bora imeendelea kuhakikisha inawabakisha wachezaji wake bora ili kuifanya timu iendelee kuwa bora. Safari hii ni zamu ya wachezaji wanne. Wa kwanza ni Daniel Amoah, nyota raia wa Ghana aliyejiunga na Azam FC mwaka 2017. Amesaini mkataba wa miaka 2 hadi 2025.
First of all, I thank God. I was feel too much happy. I was feel too much happy. I will continue to work hard. Yeah, I want to work hard and do something good in my life. And I want to achieve something big, big things in my life.
Baada ya Amoah akafuata Maliku Ndoye, mlinzi hodari raia wa Senegal ambaye naye amesaini mkataba wa miaka 2 hadi 2025.
I'm happy to extend my contract. Now I'm ready to prepare for the next season. Now I know this league. I know this team and whatever. Now I'm here to work hard to prepare everything for myself for next season. I come back strong, inshallah.
Abdallah Kheri Sebo, mchezaji mkongwe zaidi ndani ya kikosi cha Azam FC nyuma ya Sospeter Bajana, naye amesaini mkataba wa miaka 2 hadi 2025.
Mimi kama Abdallah Salum Kheri namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwepo ndani ya Azam FC, ni nyumbani kabisa naweza kusema. Na pia nina furaha pia kuongeza tena mkataba miaka miwili kuitumikia timu yangu Azam FC. La kwanza, msimu hapa wakati unaanza kidogo nilipitia katika changamoto ambazo za kupata nafasi. Nilikosa nafasi lakini sikuweza kukata tamaa kwa sababu na uamini uwezo wangu. Vile vile mimi mwenyewe najiamini. Ilifikia muda nikapata nafasi na nikaonesha nilichokuwa nacho. Na kila mtu kaona na kila mtu akawa anaongea. Kwa hiyo natamani tena msimu mpya ambao unaoanza niongeze tena kitu ili nipate kusaidia timu yangu Azam FC tufikie malengo ambayo sisi wenyewe tumetarajia. Mimi naamini msimu mpya ambao tutaanza nao tutaanza nao vizuri, tutakuwa nao sambamba inshallah.
Ukuta ukakamilika kwa Lusajo Mwaikenda, zao la akademi ya Azam FC, aliposaini mkataba mpya hadi 2025.
Kwa mimi kama mimi ni achievement kubwa toka nimeingia Azam FC mpaka leo hii nimeweza kuitumikia timu hii kwa misimu mingi, lakini nikiwa academy, lakini mpaka leo hii ninaweza ku extend mkataba wangu. Ninajisikia furaha sana katika timu kama hii. Kila mchezaji anapenda kucheza timu kubwa kama hii. Nitakopo nina malengo yangu kwenye hii miaka miwili niliyoiongeza, lakini ninapaswa kuweka malengo ya klabu mbele katika hii hapa miaka miwili ambayo malengo hayo tutapewa na klabu endapo misimu hii itakapoanza, inabidi tuyafanikishe. Klabu kama klabu inabidi iwe mbele kuliko ni malengo yangu mimi. Kwa hiyo nitahakikisha malengo ya klabu kwanza nini yanatimia, pili ndio malengo yangu yatimie.
Idris Ilunga Mbombo, Mkongo huyu aliyehamia Zambia, naye akafunga kazi kwa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja hadi 2024.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ku extend the contract. Ni jambo nzuri kwangu na kwa club pia. Nimekaa hapa niko kwenye club najisikia vizuri na mambo yote nenda vizuri kupitia neema ya Mungu. Inshallah mimi nita continue kama mchezaji kuisaidia club yangu kwenda mbele. Mbombo ni ule ule, Mbombo haja change, ni ule ule tu. Na mimi mipango yote inatokea kwenye mpira na mutangulisha Mungu mbele. Na mimi najua msimu unakuja huyu tafanya nguvu niitumikie club yangu, nifanye vizuri njoo club yangu iende mbele. Kipindi ile kitu kile kilikuwa ngumu kupitia ligi ni ligi nilikuwa nataka kuizoea kidogo kidogo. Na hapa nishafikia, I think na experience yangu nishaona vitu tofauti tofauti na najifanyia mazoezi kila siku ya kufanya ke next time nifanye vizuri kushinda hivyo navyofanya.
Mbombo alijiunga na Azam FC mwaka 2021 na kufunga mabao 17 ya ligi ndani ya misimu miwili. Hayo ndiyo maboresho yaliyofanyika ndani ya Azam FC hadi sasa. Maandalizi ya msimu mpya tayari yameanza na wachezaji wamesharipoti kambini Azam Complex tangu Julai mosi. Julai 3 wakaanza vipimo vya afya katika hospitali ya Aga Khan.
Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri kwa maana kwamba tumepata ushirikiano mzuri sana katika hospitali ya Aga Khan, kwa maana kwamba walikuwa wamejipanga vizuri kwa sababu tunaenda wengi kama group. Kwa hivyo inaweza kuwa mara nyingine ni vigumu kwa kuchukua wachezaji wote kwa mara moja, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumekuta wamejipanga vizuri. Kila mchezaji alikuwa anaingia kutoka point moja kwenda point nyingine na vipimo vyote vimefanikiwa. Bado kuna baadhi ya wachezaji wengine matokeo bado hawajatoka. Kwa hivyo nashindwa kusema moja kwa moja kwamba kama kuna mchezaji yoyote ana shida au la. Lakini baada ya matokeo kutoka then tutajipanga kuanzia pale. Kama kutoka kuna shida, basi tutachukua hatua za awali ili kuweza kuzuia shida ambayo pengine tutakuwa tumeiona kwa huyo mchezaji. Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri na tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka hospitali ya Aga Khan. Mara nyingi katika wakati tunafanya hivi vipimo unaweza kukuta labda mchezaji ana shida kwenye moyo lakini pengine yeye hajijui. Kwa hivyo tukishafanya hiki kipimo, tukikuta mchezaji ana shida kama hili, huwa tunachukua tahadhari au pengine kutumia dawa na vitu vingine. Lakini vitu ambavyo ni common sana huwa tunavipata ni kwenye joint sana sana. Unaweza kukuta labda mchezaji ameshakata ACL, amekata ile ligament zile za kwenye goti, au labda amekata ligament za kwenye fundo la mguu. Kwa hivyo hizi zinakuwa common sana. Unaweza kukuta mtu anatembea lakini hii alishapata shida muda mrefu. Kwa hivyo pengine hata yeye mwenyewe hajui. Kwa hivyo tukishafanya hivi vipimo tunajua tuanzie wapi kutokana na huyu mchezaji baada ya kufanya hivi vipimo matokeo yakitoka tunajua kwamba tuanzie wapi. Lakini vitu ambavyo viko common sana ni shida zinakuwa kwenye joint sana sana, kwenye ligament na kwenye moyo. Hivi ndio vitu ambavyo common sana.
Tuhamie kwenye soka la vijana.
Timu ya vijana chini ya miaka 20 ya Azam FC imemaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya chini ya miaka 20 iliyomalizika mwishoni mwa juma dimbani ya Azam Complex iliyopo Chamazi. Azam FC ambayo ilitolewa na Mtibwa Sugar kwenye nusu fainali ilishinda mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, huku Cyprian Kachwele akifunga hat-trick ya mwisho. Wakati timu ya chini ya miaka 20 ikimaliza ya tatu, wadogo zao wa chini ya miaka 17 wanaendelea kutoa dozi kwenye ligi yao baada ya kushinda mchezo wao wa 9 mfululizo kwa kuifunga JKT Tanzania goli 1-0. Bao la mkwaju wa penalti la Mohamed Shila lilitosha kuihakikishia ushindi Azam FC. Mashindano hayo ambayo yalikuwa yakifanyika Kigamboni kwenye viwanja vya TFF sasa yanahamia Azam Complex Chamazi. Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, usisahau kumbuka kwamba Azam FC ni timu bora, bidhaa bora.